Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?
Ukweli ni kwamba siku ya tukio tulikuwa naye, ila.
Kuchoshana tu.
Asante brother.
Baruku. Baruku.
Naam. Karibu.
Asante. Kwema.
Kwema.
Kaka, mimi nimekuja nina shida. Na masaa 20 sasa sijamuona Kimuniko. Na mara ya mwisho inasemekana alikuwa anakimbizwa na yule muuaji. Kwa hiyo nimekuja naomba unisaidie kumtafuta.
Dada, mimi mwenyewe hapa nilipo na matatizo. Tena matatizo makubwa kweli.
Matatizo?
Ndio.
Matatizo gani tena?
Njoo. Njoo ndani.
Yaani kweli hili ni tatizo kubwa jamani. Baruku, hili ni tatizo.
Naam.
Una uhakika utaliweza kweli?
Yaani hata hivyo unavyomuona nimeshapambana kweli, maana mwanzo wa hivyo unavyomuona.
Hivi kakake Chongela yuko wapi? Na nina siku simuoni, takuwa amehama.
Kakake Chongela kweli sifahamu pale alipo. Nilishampigia simu ananikatia.
Jitahidi umtafute kaka yake ili umpe mdogo wake. Akija kufa hapa, Chongela atakukataa.
Hiyo ni kweli. Sasa mimi naomba tusaidiane kitu kimoja. Wewe nisaidie kumtafuta kakake na huyu Kidawa. Halafu mimi nimtafute Kimuliko.
Aha. Sawa. Ngoja nianzie kwa Mzee Tata. Maana nakumbuka mara ya mwisho alikuwa anaishi kwa Mzee Tata yeye na kaka yake.
Hapana. Mwanzo alikuwa anakaa kwa Mzee Tata, lakini sasa hivi alihamia kwa Medi.
Sawa, ngoja nione.
Lakini dada, ngoja kwanza. Samahani. Utakapokuwa umeenda kwa kina Medi, naomba msaidie kumtafuta na Lau. Kwa sababu Lau toka nimemleta huyu mtu hapa bila kumwambia tumekuwa hatuelewani. Na ni kweli anavyosema kwamba anaweza katufia na kubali. Lakini jaribu kuongea naye au ananisaidia hapa, asiniache mwenyewe peke yangu.
Sawa, nitajaribu kuzungumza naye.
Sawa dada, unisaidie hivyo.
Haya.
Ah, sawa.
Nilitembea gizani, moyo mzito, macho yanatafuta taa. Njia nyingi mbele yangu, kila moja inanena kwa sauti ya juu. Wengine wananiambia niende kulia, wengine kushoto, lakini sauti ya ndani inanong'ona, usikurupuke, tafakari. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?
Lau za saizi.
Salama Sister Sharina. Vipi, ni kwema?
Kwema kiasi. Uko wapi muda huu?
Niko mitaa kwa Mzee Dede hapa.
Sawa. Una kazi muda huu? Uje tuonane tuzungumze.
Kwani uko wapi sister?
Nyumbani kwangu.
Okay, poa. Nakuja hapo sasa hivi.
Sawa.
Njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?
Mungu wangu. Kidawa atakuwa ameenda wapi?
Baruku, Baruku.
Kimuliko. Hivi ni wewe kweli au ni macho yangu yananidanganya? Au nipo naota?
Wala haupo ndotoni. Ndio mimi hapa Kimuliko.
Unajua Kimuliko, kwa 90% ya watu wa hapa wengi tulikuwa tunaamini wewe umeshafariki. Kwa sababu mara ya mwisho imesemekana ulikuwa unakimbizwa na muuaji. Asa hebu niambie, wewe umezidi kumwepuka muuaji.
Kwa kweli ndugu yangu, yani mimi mwenyewe sijui. Lakini nafikiri ni mipango yake Mungu mpaka kufika hapa nilipofika.
Si. Dada yako wewe hana amani kabisa kwa sababu yako. Yaani muda sasa umepita, hana amani kwa sababu yako. Kila siku amekuwa kukutafuta wewe.
Wala haina shida kwa sababu nimerudi, basi na mimi natakuwa katika hali ya kawaida.
Yaani siku za nyuma zilizopita zimegotwa maiti hizo mbili na kila taarifa ilikuwa inatoka walikuwa wanafahamu ni wewe.
Hapana, mimi bado nipo.
Ah, see.
Sawa. Na ulikuwa unatoka, ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi bwana, ni kweli nilikuwa niko natoka. Kwa sababu mimi hapa nilikuwa naishi na dada yake na Chongela Kidawa. Nilimuogota huko akiwa anaumwa sana, nikamchukua nikaa naishi hapa nyumbani kwangu. Sasa nilivyotoka nimerudi sijamkuta. Kwa hiyo hapa nilikuwa niko natoka na kwenda kumtafuta.
Unamaanisha Kidawa huyu mdogo wake na Chongela
Ndio huyo
ndio kapotea?
ndio kapotea hivi, nilikuwa kumtafuta.
Basi twende tukamtafute huyo.
Hapana. Sikiliza Kimuliko. Kwa sababu dada yako hana amani kwa sababu yako na muda wa muonani. Mimi naomba swala la Kidawa niachie mimi. Wewe muda huu nenda nyumbani.
Mbaruku, swala la dada liache kama lilivyo, sawa? Twende tukamtafute kwanza Kidawa. Wewe unajua Kidawa ana muhimu kiasi gani kwangu? Hebu twende tukamtafute.
Nakuomba twende tukamtafute. Twende.
Sikiliza sister, ngoja nikukatishe kauli. Mimi mwenyewe najua lile ni jambo kubwa na linahitaji ushirikiano, lakini yeye aliamua kunidharau mimi. Ni kwa nini amefanya jambo kubwa kama lile bila hata kunishirikisha? Au ni agenda gani ya siri aliyoifanya kwa muda mrefu? Bora basi angeniambia, ningemuelewa.
Ni kweli kwa jambo hili, hata kama ingekuwa ni mimi nisingependa. Lakini pamoja na hayo, nyie ni wanaume, na kikubwa zaidi, nyie ni watu wa karibu na mmeishi pamoja kwa muda mrefu. Mimi naamini mpaka sasa kuna mambo mengi mmeshavumiliana. Hebu na hili fanya ni miongoni mwa mapito ambayo mmepitia. Acha kumchukia mwenzako. Nenda ukamsikilize, mchangie mawazo. Mjue ni jinsi gani ya kumsaidia yule mgonjwa. Vinginevyo litatokea kubwa ambalo litasababisha mtakataana zaidi.
Eti kukataana. Mimi nishamkataa kitambo. Mpaka sasa hivi natangatanga kulala. Ni kwa sababu yake. Wakati sehemu ya kulala ipo na haina tatizo lolote.
Sehemu ya kulala ipo Lau, lakini sehemu ya kulala kwa sasa ina tatizo. Hebu kaa chini utafakari kama mtu mzima. Matatizo ni kama mvua Lau, inanyesha muda wowote, popote, bila kujali kwamba watu wameanika unga au chumvi. Sikia nikwambie mdogo wangu, kama ni swala la kulala, usiwe na wasiwasi. Njoo hapa, utalala chumbani kwa Kimunike. Upange akili mpya. Usikae unawaza kitu kimoja cha kumchukia Mbaruku kwa alichokifanya. Hata yeye imetokea ghafla, ndio maana akakosa hata sababu ya kukuambia. Wewe mwenyewe unajua kwamba matatizo yakija hayapigi hodi kwa mtu.
Tembea gizani, moyo mzito, macho yanatafuta taa. Njia nyingi mbele yangu, kila moja inanena kwa sauti ya juu. Wengine wananiambia niende kulia, wengine kushoto, lakini sauti ya ndani inanong'ona, usikurupuke, tafakari. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani? Niliuliza upepo, akaniletea majibu ya fumbo. Nikaangalia juu, nyota zikunielekeza leo. Nikaketi chini, nikasali kimya moyoni. Maamuzi magumu huzaliwa katika ukimya wa kweli. Njia panda, njia panda, moyo wangu umegawanyika. Njia panda, njia panda, niende wapi, nifanye nini? Njia panda, njia panda, sauti mbili zinapigana. Njia panda, njia panda, moyo wachagua njia gani?